Polisi wamewatawanya na kuwashika baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Azania waliofunga barabara ya Umoja wa Mataifa jijini Dar es Salaam na kuzuia magari kupita kwa kukaa chini na kushinikiza kuwekwa matuta katika barabara hiyo kutokana na mwenzao aliyefahamika kwa jina la John Kirumbo kugongwa na gari wakati akienda kuchota maji ng'ambo ya barabara. Mwanahabari wetu Ahmed Segule ana taarifa zaidi.
Baadhi ya wanafunzi walioshuhudia tukio hilo wamesema dereva aliyekuwa anaendesha gari hilo alikimbia baada ya kumgonga mwanafunzi huyo, ikawalazimu kushindikiza kuwekewa matuta ili kuepusha ajali zinazotokea katika eneo hilo mara kwa mara.
Ni kwamba ilikuwa ni mida asubuhi, mwenzetu alienda kusali. Wakati anatoka kusali akaja ndani hapa bwenini ili achukue dumu lake akachote maji kwa Wahindi. Wakati anapita anavuka barabara, ile gari kama imemkwatua imemgonga, kitu ambacho ni hatari. Na hili swala limekuwa likifuatiliwa kwa muda mrefu na walimu wetu hapa, wanafunzi na baadhi ya dada zetu hapa Wazanaki wamekuwa wakikutana na mkumbo wa magari hapa wakati anaenda shule, wanagongwa.
Mshauri na msaidizi wa mkoa wa wilaya ya Ilala Bwana Matias Muyenjwa mara baada ya kufika eneo la tukio amesema gari lililomgonga mwanafunzi huyo limeshaanza kusakwa na jeshi la polisi na serikali kuu italitafutia ufumbuzi tatizo la maji katika shule hiyo.
Gari imeshaanza kusakwa kwa sababu bahati nzuri tumeshapata namba na inasakwa. Hatua ya pili, ya tatu tumesema kwa kuwa tatizo ni tuta, kesho tutaanza kushughulikiwa.
Uongozi wa shule ndio utaweka tuta hilo?
Eh?
Tuta litawekwa na nani?
Na serikali kuu. Ni serikali kuu, sio shule.
Aidha, jitihada za mwalimu mkuu wa shule ya Azania Bwana Bernard Gonzie za kujaribu kuwasihi wanafunzi hao waondoke barabarani ziligonga mwamba na kuwalazimu askari wa jeshi la polisi kuwaondoa vijana hao kwa nguvu.
Ni hivi, nimewasiliana na mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Mr. Fuime na ameniagiza niwatangazie kwamba kesho asubuhi harakati za kuweka bampu, yani jitihada za kufanya bampu iwekwe zitaanzia kesho.
Hawa ni baadhi ya wanafunzi ambao muda mchache tu uliopita walikuwa wamefunga barabara hii kwa ajili ya kuweza kushindikiza serikali na uongozi wa eneo hili waweze kuwekea matuta katika barabara ili kuepusha ajali ambazo zilikuwa zinatokea katika eneo la shule mara kwa mara. Nikiripoti kutoka katika shule ya Azania jijini Dar es Salaam, mimi ni Ahmed Segule wa ITV.
Wananchi wa kijiji cha Vilima Vitatu wilayani Babati mkoani Manyara wamelalamikia uonevu wanaofanyiwa na baadhi ya wasimamizi wa ujenzi wa barabara ya Minjingu hadi Singida, ukiwemo wa kuvamia na kuchimba maeneo yao bila kuzingatia athari zinazojitokeza. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Wakizungumza na ITV, wananchi hao wamelalamika kuwa pamoja na kuwepo kwa taratibu na makubaliano kati ya mkandarasi na serikali ya kijiji, baadhi ya watendaji wamekuwa wakikiuka
utaratibu, kwa sababu kuna watafsiri wawili wa lugha wanawatapeli wananchi ardhi yao. Badala ya shilingi 1,200,000 anakusainisha, anakwambia unaandika 1,200,000 lakini unayepewa ni shilingi 500,000. Sasa kwa sababu kuna udalali fulani wanaofanya wa ardhi pale, hata wananchi wengine huko wanaendelea kutapeliwa. Kama sisi kama kijiji wanataka kuchukua hela bila risiti ya halmashauri, tumekataa na wakafanya vitimbwi na bado wanaleta mapolisi kwa nguvu. Sasa hili linatusikitisha.
Kero ni Wachina makandarasi wa barabara. Mnapo tarehe 21 mwezi wa 11 asubuhi, makandarasi walituvamia na kutusumbua kwenye kijiji chetu, tukakosa amani mpaka leo. Tuna amani kabisa, si akina mama, sio watoto.
Kuna mitaro waliokata ambayo ilikuwa ni kupitisha maji machafu. Sasa wameielekezea katika maeneo yetu ya makazi, kwa hiyo imetuletea matatizo kwamba hata vyoo tulivyo navyo vimeharibika na vinyesi kutufuatilia mpaka manyumbani.
Akizungumzia malalamiko hayo, mmoja wa wasimamizi wa ujenzi wa barabara hiyo, pamoja na kukiri kuwepo kwa malalamiko, amesema anachojua yeye ni kwamba yameshapatiwa ufumbuzi.
Kwa sasa hivi nafikiri hiyo mitafaruku imepungua kutokana na kwamba pamekuwepo na ushirikishaji kati ya wananchi pamoja na wakandarasi ambao ni Wachina wenyewe.
Kuhusu hatua iliyofikiwa katika ujenzi wa barabara hiyo, watendaji hao pamoja na kuelezea changamoto zinazowakabili, wamesema wako mbioni kukamilisha ujenzi huo